But I'm hearing people saying it's like we have joined with the ODM. No, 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 no. I repeat, no, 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 no. We have not joined with the ODM anywhere. We cannot agree to join the party ile ya ODM ambaye imekuwa miaka yake yote ni divorce. Kama umeoa bibi saba ukitupa, ni bibi mbaya ama ni bwana mbaya? Hiyo nilisema hata Uhuru Muigai Kenyatta, my brother, my president. Nikasema hata huyu Raila Odinga baada ya kukosa na hiyo watu, hata wewe hamutawezana. Already you have seen there's a difference. Wameanza kupiga Uhuru Muigai Kenyatta, wameanza kuangalia mambo ya interest zao, wanaanza kukatana na mambo ya BBI, hata kwa sababu ya ile viti 70 was created and what they have started now fighting. So we cannot join together. Na watu wasione kama Raila Odinga anaenda kukosana na Uhuru ni kama anakuja kwetu. No, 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 no. We are not together. We are going to remain united. Lakini we are open for anybody who can come with a good mind. Lakini si akuja na koni ati tuungane chama. Na hiyo ndio ningetaka tena kurudia, nimesikia watu wakizungumza mambo ya Oparanya. People are talking about Oparanya. Yes. Oparanya has met with my deputy president four times, not once, four times. Na anatafuta pahali ya kujiweka, kutafuta nafasi kwa Hustler Nation. Kila mtu ni kujipanga, jipanga my friend. Amekutana na deputy president four times. Leave Oparanya. You are talking about Oparanya, one governor. Last 2 week, the deputy president of Republic of Kenya amekutana na governor, 17 governors. 17. And they are talking. They are looking at space kwa Hustler Nation. Ministers, they are also talking. They are also looking for their way. Na wanafanya kwa heshima kubwa, wakimalizia president, they must create where to go.